Tunaenda katika mada ya pili. Nasaha zangu kwenu kaka zangu na baba zangu na mama zangu, tunaombeni ukimya na usikivu wa hali ya juu. Tusikilize kile ambacho wahudhurisha mada wanakihudhurisha. Kujaji basi tutajaji baadaye wenyewe, sio kupiga makelele sikukubali au nimekubali. Sawa, tuachie wawasilishe. Tuna masikio na usikivu na mioyo, basi insha Allah tutasikiza na mwisho wa siku tutakuwa na maamuzi. Mimi naamini hii niqash haitoenda bure bure, itamalizika na kuna watu wataelimika kwa hii niqash kama ilivyokusudiwa. Lakini nirudi kwa watu wa mada. Watu wa mada, kwanza naombeni mtumie muda wenu vizuri sana, na walillahi alhamd mmefanya hivyo, lakini pia naombeni muzunguke kwenye points ambazo tumekusudia, na hili simwegemezei mtu mmoja kwamba nazungumza labda na Alahi Sabasibul Kubra ama Muhammad Nasr Bachu, nazungumza kwa wote wawili. Watu wamekuja hapa kuacha shughuli walizokuwa nazo majumbani, familia, kwa ajili ya kunufaika, na wengi wa watu hapa ni ammatul umma, ni watu wa kawaida. Kwa hiyo tujitahidi katika kuhudhurisha. Kama kuna lugha basi tutumie lugha ambayo ipo ama vipengele vya lugha ambavyo vimo, lakini tuwazingatie ammatul umma, wale watu wa kawaida ambao wamehudhuria hapa wapate faida. Kama tumeuliza jamani, leo ni lini? Tena hutaki kunijibu kwamba leo ni lini, ngoja, kwani we mwenyewe hujui leo ni lini? Kwani jana ilikuwa lini? Na mambo mengineyo, basi kidogo tutakuwa hatupati faida. Inawezekana mtu anauliza kwa kujua, lakini anataka uhakika. Kwa hiyo tujitahidini kwenye hilo katika mada hii ambayo inakuja, shirki katika Maulidul Barzanji. Shirki katika Maulidul Barzanji. Kama kawaida, Al-Akh Muhammad Nasr Bachu atatoa hoja kuthibitisha hizo shirki katika kitabu cha Barzanji, na kwa upande mwingine Al-Akh Sabasibul Kubra atakuja avunje hizo hoja, aseme kwamba huku hakuna shirki na atoe hizo dalili na hoja zake.
Naam, sitaki kutumia muda mrefu, ila tu niseme kwamba tunahitaji utulivu, yasirushwe maneno. Muda huu tuliobaki nao ni mchache. Kwa kama tutarusharusha maneno, maana yake tutavuruga hapo, tutakuwa hatutaelewa kilichozungumzwa. Ila naomba pia napeleka maelekezo kwa mwenyekiti wa upande wa pili kwamba baada ya dakika 20 za kwanza kwanza kuna fursa ya matangazo. Kuna mtu tumemwandaa hapa kwa ajili ya ujumbe wa uwanja huu. Kwa hiyo atakuja na ni Profesa Mazinge. Haji kwa ajili ya mada ya uwanja ya kilichowasilisha hapa, atakuja kwa ajili ya tangazo maalum ambalo atakuwa amewakilisha wale waliokaa pale na wote tuliokuwepo hapa. Kwa hiyo baada ya dakika zao hapa, Sheikh Mazinge atakuja kusema na Waislamu wote hapa katika ujumbe ambao umekusudiwa, amelengwa yeye ndio autoe hapa. Baada ya kusema haya, tunaomba apewe fursa stopwatch, tunaomba msetie hapo aanze. Anza dakika 20.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala al-Islam was-sunnah wa ala ittiba'i manhaji salaf al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumaliza kusomeshana katika mada inayohusiana na uongo katika kitabu cha Barzanji, na kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala hatukutimiza zile hoja 30 ambazo tulitaka tupewe ushahidi wake, tumefika tu kwenye hoja 19, na kwa uchache watu wakajaribu kuogelea katika hoja moja kwa madai ya kwamba muda hautoshi. Leo tunatoka tena hapo, Tunakwenda katika mada yenye kuzungumzia shirki katika kitabu cha Barzanji. Naomba kabla ya kuingia huko niingie kwenye kuelezea tauhid, kwa sababu ili uifahamu hii ni shirki, na ukiambiwa kwamba hapa pana kumshirikisha Mungu katika hili, basi lazima ufahamu nini maana ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukielewa hilo, basi kwa haraka haraka na kwa wepesi utaelewa ukiambiwa huyu amefanya shirki. Kwa hivyo ukisoma katika kitabu ambacho ni Fathul Majid, sharhi ya kitabu Tauhid, anasema katika ukurasa nambari 14, tukifafanuliana nini tauhid, kwa sababu tauhidi ndiyo kinyume cha shirki. Kwa hivyo lazima kwanza tuelewe tauhid, kisha ndiyo tuje tutaje hizo shirki zilizokiukwa katika kitabu cha Barzanji. Mwenye kitabu anasema at-tauhidu naw'ani. Ukisikia tauhid, maana yake Kiswahili kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kumfanya awe peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo limegawanyika katika hali mbili. Hali ya kwanza ni tauhidun fil ma'rifati wal ithbat, ni tauhid yani kumpwekesha Mungu katika maarifa na kuthibitisha. Hili jambo la husiana na mambo ya kimoyo. Unakiri, unalitambua jambo, kisha unalithibitisha kwa moyo wako na ulimi wako jambo hilo kwamba linamhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kisha akasema wa huwa tauhidur rububiyyati wal asma was sifat. Na hiyo ndiyo tauhidi ya rububia. Lazima kwanza uwe na maarifa, kisha uthibitishe kwa moyo ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye mmiliki wa kila kitu, na yeye ndiye mwenye kuendesha kila kitu. Hiyo inaitwa sifat, ni kumpwekesha Mungu katika majina yake na sifa zake kwa kuitakidi, na sifa zake hazifanani na mwingine yoyote. Hiyo ni tauhidi ya upande wa kwanza ambayo imebeba mambo mawili. Tauhidi ya upande wa pili anasema wa tauhidun fi talabi wal qasdi. Na tauhidi ya pili ni katika kufanya talab, wewe kutafuta au kuomba kitu na makusudio. Bimaana mfanyaji wa tauhidi hii kuna jambo analitafuta kwa yule anayemfanyia tauhidi hiyo. Anasema wa huwa tauhidul ilahiyati wal ibada, na tauhidi ya kuabudu. Sasa tunaingia katika mazingira Muislamu au mwanadamu anapofanya ibada zake ahakikishe amezifanya ibada hizo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Maelezo haya yanayopatikana katika Fathul Majid, sharh ya kitabu Tauhid, yanatuchorea dira sisi Waislamu tunafahamu ya kwamba kumbe katika Uislamu tukisikia neno tauhid kwenye lugha kwa mujibu wa nahau au kwa mujibu wa sarf, ukisikia tauhid, hili ni masdari la wahada yuwahidu tauhidan. Lazima wapatikane pande mbili, pande ya kwanza na pande ya pili. Ikisemwa wahada, amepwekesha, bimaana kuna huyu anayefanya kitendo cha kupwekesha, kisha yupo yule ambaye anampwekesha. Kwa mfano, kwenye Kiarabu kuna neno linasemwa wabakha, amemkaripia au amekaripia. Maana yake lazima iwe kuna mkaripiaji na anayekaripiwa. Kwa hivyo tukisema tauhid yatokana na wahada, huyu amempwekesha, yuwahidu anapwekesha, tauhidan kupwekesha. Kwa hivyo lazima hapa tubaini ya kwamba kuna upande wa upwekeshaji na upande wa upwekeshwaji, anayepwekeshwa. Sasa sampuli za kupwekeshwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zatuhusu sisi viumbe, hizo ni sampuli tatu ambazo wanadamu wote wanatakiwa wakae katika sampuli hizo. Na Ahlu Sunna wal Jamaa, sisi as-salafiyun, tunakiri na kuzikubali tauhidi hizi tatu kwa msingi madhubuti unaotoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika kitabu Aqidatu Ahli Sunnati wal Jamaa, itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa as-salafiyun, Kitabu hichi ameandika al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika ukurasa nambari 65. Tuko navyo hapa. Anasema Ibn Uthaymeen hivi, qala fanu'minu, sisi ahlu sunnati wal jamaa tunaamini birububiyati llahi ta'ala, ule ulezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu na usimamizi wake anapowasimamia viumbe wake wote. Anasema ai, yaani ukisikia rububia, bi annahu ar-rabbu, tunaamini kwamba yeye ndiye Bwana, al-Khaliq, yeye ndiye muumbaji wa kila kitu, al-Malik, mmiliki wa kila kitu, al-Mudabbir, mpangiliaji, muendeshaji wa kila kitu, peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, lijamii al-umuri, muendeshaji wa mambo yote hayo. Hilo ni jambo la kwanza sisi tunaamini. La pili, wanu'minu, na sisi vile vile tunaamini bil uluhiyati au bi uluhiyati llahi ta'ala, tunaamini kule kustahiki kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini Allah yuko peke yake katika mambo haya matatu. Kwenye uumbaji na kulea viumbe Allah hashirikiani na yoyote, anayafanya mwenyewe. Kwenye kuabudiwa Allah anatakiwa aabudiwe peke yake, asishirikishwe mwingine yoyote. Na kwenye sifa za kiungu Allah wa Ta'ala ametukuka kwa sifa zake, hakuna anayefanana naye katika sifa hizo. Sasa anasema tunaamini kwamba Allah yuko peke yake kwenye mambo hayo, haingii mwingine. Ai, yani biannahu la sharika lahu, ya kwamba hana mshirika yeye Allah fi rububiyatihi, katika ule ulezi wake anaolea viumbe. Huyu kampa riziki, huyu kamnyima, huyu kampa usingizi, huyu kamuondoshea maradhi, yote hayo anayafanya yeye muumba. Na la sharika lahu fi rububiyati wala fi uluhiyatihi, wala hana mshirika Allah katika ibada zake anapoabudiwa, wala fi asma'ihi wa sifatihi, wala katika majina yake na sifa zake. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, amesema katika suratu Maryam aya nambari 65. Afwan, nilipotaja kitabu nimesema ukurasa nambari 65, lakini kitabu ukurasa nambari 7, hii aya ndiyo aya nambari 65 katika suratu Maryam. Anasema Mwenyezi Mungu anasema Rabbus samawati, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Rabbu, Mola mlezi, msimamizi, mwendeshaji, as-samawati wal ard, wa mambo ya mbinguni na ardhini, wa ma bainahuma, na hivi vyote unavyoviona baina ya mbingu na ardhi, vyote yeye ndiye Rabbu wake. Hakuna mwingine anayeshiriki kwenye lolote kwenye maisha na hali za hivi viumbe. Hilo ni jambo la kwanza lililotajwa katika aya hii. Jambo la pili, fa'buduhu wastabir liibadatihi. Basi ukishakutambua kwamba Allah ndiye anayekupa wewe usingizi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekufanya wewe ukila chakula unaona ladha, hii ni tamu, hii ni chungu. Allah subhanahu wa ta'ala amekufanya wewe unapostarehe na mkeo au mumeo unapata ladha fulani. Yani zote katika neema ambazo unaziona katika maisha yako, ma bikum min ni'matin famin Allah, zote katika neema unazoziona zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine wewe anayekupa chochote katika haya. Usije ukaharibu itikadi kwamba kuna mwingine anaweza kunifanyia lolote katika haya. Rabbu samawati wal ardh. Sasa kama ushakinai kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekufanyia hayo wewe na viumbe vingine vyote. Kuna viumbe havina macho, Allah subhanahu wa ta'ala anavipeleka kwenye riziki yake. Kuna viumbe havina mwendo, Allah subhanahu wa ta'ala anavipeleka kwenye riziki yake. Wewe utamkuta jongoo au funza ameingia vipi na unalalamika kwamba hili embe limeharibika kwa sababu lishaliwa na mafunza, lakini Rabbu samawati wal ardi, mwingine anayeitwa kama anavyoitwa Allah subhanahu wa ta'ala? Aljawabu la. Hakuna somo, hakuna sijui nani yule musamma ambaye anafanana na Allah katika kuitwa kwake, hakuna. Na kwenye ilmu ya aqida hii ya tauhid, ukisoma katika kitabu alichoandika al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, Al-Qawaid al-Muthla, anasema katika kipengele ya vipengele vyake, asmaullahi mutadhamminatun li awsafi llahi ta'ala, majina ya Mwenyezi Mungu yamebeba sifa zake. Kwa hivyo jina linalobeba sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala inabeba sifatul kamal, sifa ya ukamilifu. Kwa hivyo hakuna yoyote ambaye atakuwa na jina lenye kubeba sifa kama sifa ya Allah ambayo itakuwa hiyo sifa ni sifa ya ukamilifu. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, dakika zangu nimezitumia katika kuanza msingi huu madhubuti ya kwamba kuna kitu tunaita tauhid, kumpwekesha Mungu. Na Allah anapwekeshwa katika maeneo matatu yaliyotajwa kwenye aya hii. Eneo la kwanza, lazima kila mmoja aitakidi ya kwamba Allah ndiye Rabbu samawati wal ardhi wama bainahuma, yeye ndiye Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyomo kati na kati ya mbingu na ardhi. Hilo ni jambo linamhusu peke yake. Jambo la pili linalomhusu Allah lilotajwa katika aya hii, fa'buduhu wastabir liibadati, basi watu wamwabudie yeye peke yake na wawe na subra katika kumwabudia yeye. Hilo lamhusu peke yake ibada. Jambo la tatu, hal ta'lamu lahu samia. Wewe ushawahi kusikia mtu anapita mtaani huyo kifua mbele, Allah anapita na kwenda zake mwenyewe, Allah mpisheni Allah? Hakuna, wala utakuta pahala popote. Na ukilikuta hilo, maana yake unaweza ukaona huyu mtu maisha yake yako hatarini. Hata Waislamu si wasomi wanaweza wakamtia adabu huyu. Kwa nini? Kajiita Allah subhanahu wa ta'ala. Hal ta'lamu lahu samia, hakuna mwenye jina kama jina la Allah. Sasa naingia katika kujenga hoja. Tukifahamiana ya kwamba Allah kwa mujibu wa aya hii ana mambo matatu yanamhusu yeye peke yake. Ndani ya Barzanji kuna vipengele kadhaa vyenye kumshirikisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye moja ya matatu haya. Ndio tunataka kuvianza kuvigusa sasa. Cha kwanza ambacho hiki ni kipengele muhimu sana, nitaomba sana kwa sababu dakika zangu zimefikia kwenye ukingo, nikitaje kipengele hichi, halafu baada ya kukitaja ndugu yangu naye awe na muda wake, kisha tusikizane kwa umakini namna gani tunaogelea katika vitabu vya wanawavyuoni vinavyothibitisha kwamba haya maneno ni shirk iliyofanyika katika shirk fil asma'i was sifat, shirki ya kumshirikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika majina na sifa za Allah. Kisha baadaye tutasogea katika shirki katika masala ya ibada, na baadaye tutasogea katika shirki katika masala ya rububia. Katika vipengele vyote vitatu kuna ibara katika kitabu cha Maulidi ya Barzanji zinaonesha wazi kwamba hapa ameshirikishwa Mtume sallam katika jambo linalomhusu Mwenyezi Mungu peke yake lilotajwa katika mambo matatu haya. Ukisoma katika kitabu cha Maulidi ya Barzanji kwenye ukurasa nambari 3 na ukurasa nambari 4, na nimeianza nukta hii kwa sababu hii ni nukta ya msingi ya watu waliopigia kelele huko kwenye mitandao. Tutataka tuitibu hapa leo. Mwenye Barzanji asema, assalamu alayka ya mahiya dhunubi, akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani iwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Kisha akamwambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya jaliyal kurubi, amani iwe juu yako ewe mwenye kuondosha tabu. Kwa mujibu wa Qur'an, mfuta madhambi, na hakuna Muislamu yoyote ambaye anaweza kuelewa kwamba Mtume afuta madhambi tena. Ndio tutakuja kusikia hizo majazi hapa, kisha tutasikia majawabu yake vile vile kwa mujibu wa vitabu vya wanaovyuoni. Mtume swalla salam hawezi kufutia mtu dhambi, kwa sababu dhambi na thawabu zipo kwenye mikono ya Allah. Huwezi kusema nafanya hili kisha thawabu zangu 50 nampelekea fulani, zilobakia na kaa nazo mwenyewe. Hilo lipo katika milki ya Allah. Hivyo hivyo kwenye dhambi, huwezi kusema nafanya hizi dhambi kisha nampelekea fulani dhambi zile, kwa sababu haya mambo yapo katika milki ya Allah. Akiamua kuthibitisha anathibitisha, na akiamua kufuta anafuta. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit. Allah anafuta akitakacho na ukithibitisha kile akitakacho. Kwenye nukta hii tunasema amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard. Allah anauliza, nani mwingine ambaye anamjibu dua zake yule aliyefikwa na tabu, mwenye maisha ya dhiki, pale anapomuomba? Jawabu ni kwamba hakuna mwenye uwezo wa kuondosha tabu. In aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurri. Je, Mwenyezi Mungu akitaka mimi nifikwe na madhara? Mtume anawauliza wale washirikina, Hivi haya miungu yenu yanaweza kuniondoshea mimi madhara ambayo Mwenyezi Mungu ametaka yanifike? Aljawabu hapana. Ni kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuleta na kuondosha katika hali hizi mbili ambazo zimetajwa katika pahala hapa. Naomba nisitopie pahala hapa kumpa uhuru ndugu yangu aogelee katika nukta hii ya kwanza ambayo nimeitaja katika kitabu cha Barzanji ukurasa nambari 3 na nambari 4, kisha akisha kumaliza nirudi tena kuja kumpeleka skuli. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, zimesikika. Kwa hiyo ni uwanja wake Al-Akh Sabasibul Kubra kuzijengea hoja ama kuzijibu hizo hoja ambazo zimetolewa. Allah mwafikishe katika hilo.
Allahumma amin.
Amin. Naam, nadhani ndugu zangu hoja mmezisikia, lakini pia hebu mtazame utulivu ambao ulipatikana wakati Shekhe Mohamed Nasoro Bachu anawasilisha mada yake. Tunaomba pia utulivu huu upatikane vile vile kwa Shekhe Sabasil Kubra ili tuweze kwenda sawa. Inshallah, fursa hii ni yako, sitaki kupoteza muda.
Naam. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani ziende kwa mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,